Naomba kila mtu kae. Tumpigie makofi mengi sana mchungaji wetu. Anaitwa Pastor Joseph Musili. Haleluya. Ameacha kuloga sasa hivi. Anaitwa Mwali wa Moto. Ukimsahau jina lake mwite nani? Lakini tumpigie makofi Jude Light. Jude Light. Jude Light ni mtoto mwema sana. Kuna kitu kimoja amesema kwenye somo lake linaloitwa ulivyo wewe ni sababu ya vita yako. Hebu sema ulivyo wewe ni sababu ya vita yako. Na kwa dakika chache, kwa sababu tumeambiwa tunataka kuomba, nitatumia kama dakika 5, halafu baada ya hapo sasa tutaenda kuomba. Hebu sema amen. Kuna neno amenigusa sana aliposema kwamba Yusufu alienda kuuzwa kwa Potifa, na alipofika kwa Potifa haikutoshea hapo, yule Potifa yule mke akaanza kumtamani Yusufu. Kumbe kule kumtamani kwa Yusufu ilikuwa ni kwa sababu ya ndoto ya Yusufu. Kuna watoto na kuna mtu unafanya makosa ni kwa sababu ya ndoto iliyo ndani mwako. Yale makosa yamedesigned ili kuharibu na kuangamiza ile ndoto Mungu aliyokupea. Yusufu sio kwamba alikuwa ni bora kuliko vijana wengine, ila wale wengine hawakuwa na ndoto. Ila Yusufu kwa sababu alikuwa na ndoto, dhambi ilitengenezwa ili ya kwamba Yusufu apoteze hatima yake. Tuna watoto wengi leo tunaishia kuwapiga, tunaishia kuwalaumu, kumbe makosa yao ni kwa sababu ya ndoto walizozibeba. Usiwapige, ila dili na yule aliyeharibu ndoto. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Kuna maisha uko nayo ni kwa sababu ya ulichokibeba, kinamwogopesha shetani, na ndio maana anafanya mpango ili ya kwamba uharibike. Maisha ulionayo, huna kazi, sio kwa sababu ya wewe ni mbaya. Kuna wengine wabaya kuliko wewe wana kazi, ila ni kwa sababu ndoto yako inamtisha shetani. Anajua priority ya investment yako itakuwa ni kubwa, ndio maana anakunyima kazi, ndio maana anakunyima school fees. Anajua ukimaliza shuleni wewe hautaishia kulima nyanya, hata kama nyanya ukizilima zile nyanya za kisasa ambazo zina biashara. Anazuia kwa sababu ameona kesho yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaangamiza matatizo yote kwa sababu mliogopa kesho yangu, katika jina la Yesu. Mimi nikwambie, Joseph alishajulikana atakuwa nani kabla hajazaliwa. Ndio maana akatengeneza awe mganga, awe na majini, ili kwanza akose, kwa sababu hakuna mganga wa kienyeji aliyesoma. Wapo waganga wanajiita dokta, ila ni dokta patapotea. Anajiita ni bingwa wa kurudisha ndoa, ila anajiita daktari ambaye hajasomea darasani, ila ni jini aliyepewa ndani. Kwa hiyo wakajua Joseph hatima yake, ndio maana wakaanza kuharibu masomo yake. Ila hata kama umeharibu, Mungu alisema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na kunuti. Tutaenda ulimwengu wa rohoni leo kuwalazimisha vilivyopotea, hata kama ni kwa wakati uliopita, hata kama umecheleweshwa, hata kama umepindishwa, tutaenda kudai ili ya kwamba vinyoke kwa jina la Yesu. Tuseme amen. Hebu sema nataka hivyo hivyo, hata kwa kuchelewa, hata kama mashavu yameshuka tayari, nataka niolewe hivyo hivyo. Hebu sema amen. Hata kama umri umeenda, siwezi kutafuna nyama, zitasagwa, nitatafuna vile vile. Hata kama siwezi kupanda gorofa, kwenye gorofa langu nitaweka lifti, ninataka hivyo. Na tena na wewe tutamwambia shetani achia hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama sikusoma, nitasoma hata kwa manufaa. Hata kama sisome ili niajiriwe, nitasoma kuonyesha nina degree nikiwa na miaka 60.
Lakini anasema hivi, kila kilichopotea juu yako leo hii kitarejeshwa kwa jina la Yesu. Na ninaagiza virejee juu yako kwa jina la Yesu. Kuna wakati ameharibu ndoa, amekufanya sasa hivi huko kwenye ndoa. Sikiliza, Mungu amesema atarejesha. Nataka ndoa yangu vile vile, hata kama huyu umeenda, irejeshe tena. Kama Sara alizaa akiwa na miaka 90, wewe hujafikisha 90, wewe una miaka 30, wewe utazaa zaidi. Sema tena, wewe utapata zaidi. Hakuna aliyecheleweshwa ambaye utabakia na kucheleweshwa. Ninaagiza kwa kila aliyecheleweshwa tuseme amen. Kuna mtu ulitakiwa uwe grade 4, uwe secondary form 4, akakuchelewesha mpaka sasa hivi shuleni wewe ndio mkubwa peke yako. Nitamaliza hata kama ni mkubwa peke yangu. Nitamaliza hata kama umri wangu unafanana na mwalimu. Nitamaliza hata kama nimepindishwa. Nitamaliza hata kama adui amenificha. Nitamaliza. Na mimi nakwambia wewe unayesikia haya maneno na uliyekuja haukuja kwa bahati mbaya. Hatima yako iliyocheleweshwa leo tutaisukuma kwa jina la Yesu inatokea. Hebu sema amen. Naomba ukae dakika chache sana. Na akasema neno moja, akasema kwamba kuna mwanamke mmoja anaitwa Rahabu. Rahabu alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za kikahaba. Alifanya kazi za kikahaba, kumbe kwenye uzao wake miongoni mwa wajukuu zake atakuwa anaitwa Yesu. Kumbe ukahaba ulimwijia kwa sababu aligundulika ana DNA za Yesu ndani. Kuna mtu uko hapa una shida kuzaa, wewe unamzaa Ruto ajaye. Kuna Ruto ajaye yuko ndani mwako, ndio maana shetani ameleta matatizo ya kuolewa. Hivi unajua kuna watu wanaolewa bila kuomba? Hebu sema amen. Eti kwa unaweza ukapata ndoa bila kuomba au uongo? Ushahidi, nyanya yako hakuombaga. Nyanya yako hakufunga tatu kavu, ila aliolewa na babu ama hakuolewa. Ila wewe umetumia mbinu zote, umevaa kope kama ufagio hakuna, umevaa viatu virefu hakuna, umekucha kama jini hakuna. Kumbe umeona hatima yako. Sasa usihangaike na kucha, usihangaike na kope, usihangaike na nywele. Tunaamua kwenda ulimwengu wa rohoni. Sema aliyochelewesha, ili ya kwamba aliyeficha vitu vyako, tunafuata ulimwengu wa rohoni na tukiwa tuna hasira kama vile ambavyo Israeli walisema tumechoka kuteswa, tumechoka kunyanyaswa, wakakasirika. Na leo tutaenda ulimwengu wa rohoni, tunasema shetani, umenitesa vya kutosha, leo nataka kazi yangu, leo nataka afya yangu, leo nataka ndoa yangu, leo nataka, hebu sema nataka. Na Jose akasema kwamba aliyecheleweshwa akipata anakuwa amepata kweli kweli. Ndio maana Hana hakuzaa, alipozaa akazaa Samueli. Samueli nani? Ni nabii wa kwanza mkubwa kuliko wote Israeli. Kumbe biashara yako iliyochelewa ni kubwa kuliko zote. Kumbe watoto waliochelewa ni wazuri na wa maana kuliko wote. Kumbe kilichochelewa, nasema tena, ni kikubwa kuliko vyote kwa jina la Yesu. Waache wamalize shule wengine. Wewe ukimaliza utamaliza na kazi. Wengine watamaliza na majoho, wewe utamaliza na kazi. Siku ya graduation utapata kazi siku hiyo hiyo. Hebu sema amen. Inamisha kichwa, hebu sema kwa jina la Yesu, ninaagiza mahali popote nilipocheleweshwa kwa damu ya Yesu, nakataa kubaki utumwani, nakataa kuchelewa kwa damu ya Yesu. Hatima yangu iliyopindishwa ninaagiza inyoke, inyoke, nyoka kwa jina la Yesu. Shetani anataka apindishe na maiki. Anajua tulichomfanya Ijumaa. Alizima na umeme, ila sisi tukamzima maisha yote. Kwa sababu kabla ya maiki haikuwepo, neno la Mungu lilikuwepo. Hebu sema amen. Sema tena amen. Ukimkuta mtu hana vita, hana matatizo, hana shida, hana stress, hajawahi kuumwa, Hajawahi kulazwa, ndoa yake imenyoka. Siku ya mahali walitoa mahali kubwa, iliyosemwa ndio ikasemwa. Wengine siku ya kuolewa ile mahali imekuja, kuna kamjomba kabishi kweli kweli, kasema hatutaki. Kajomba amekatoa Kisii huko, kanasema hamna, kumbe kametumwa kuchelewesha ndoa. Wewe unajiuliza tu imekuwaje? Mmesema mahali ni shilingi ngapi? Huko mahali ni shilingi ngapi? Au kwanza hamna shilingi, ni ng'ombe. Mmesema ng'ombe 6. Nimeswaga ng'ombe kutoka Embu, nimewaleta mpaka hapa. Afu kajomba kanasema hawa ng'ombe wamekonda, nataka ng'ombe wanene hivi. Kumbe kametuma kuchelewesha. Sasa kuna wale wanaotuma kuchelewesha, na sisi tunawatandika ili siku nyingine wasiguse tena maisha yako kwa jina la Yesu. Hakuna aliyechelewa bila kuwa mcheleweshaji. Kuna mtu ni mchawi, ni mcheleweshaji. Babu yake Jose alichelewesha hatima yake. Mungu kuna neno amesema zito sana, hakutaka kuhadisia, akasema alipokufa ndio akaokoka. Kuna mtu lazima afe ili wewe uokoke. Kuna mtu lazima afe ili wewe ufanikiwe. Kuna mtu lazima avunjike miguu ili wewe utembee. Kuna mtu lazima afilisike ili wewe utajirike. Kuna mtu lazima kichwa kiongope ili wewe kwa jina la Yesu. Kwa haya maneno nikisema, sikiliza, neno la Mungu lina macho, linaweza kumtazama source ya matatizo yako na likamjua. Likitamka haya maneno linamfuata kule kule aliko, na wewe inaagiza kwa damu ya Yesu, yule chanzo cha shida yako, chanzo cha magonjwa, chanzo cha balaa, chanzo cha nuksi, natuma neno kwa damu ya Yesu, ninamteketeza kwa jina la Yesu, ninamwangamiza kwa jina la Yesu. Na kama ilivyoandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi, ninatuma neno kwa damu ya Yesu, yule mchawi aliyekuloga, aliyeloga mwanao, aliyeloga biashara, aliyeloga familia, aliyeloga afya yako, natuma neno kwa damu ya Yesu, ninamwangamiza kuanzia sasa, ninamwangamiza. Imeandikwa, asionekane mwanaume au mwanamke alogae kwa mafumbo. Leo ninaagiza yule aliyeloga, yule mlozi, yule Perabakapa soto shapa perabakapa soto rababa sete rima mama koposete shete rababa ramo soto shapa. Ninaagiza kwa damu ya Yesu, yule mchawi aliyekuroga wewe akahisi umemalizika, kwanza haujamalizika, lakini tunaanza na yeye. Ninaagiza kwa damu ya Yesu, aliyeharibu ndoa yako, aliyeharibu masomo yako, aliyeharibu biashara yako, aliyeharibu afya yako, aliyekuchelewesha, ninamwangamiza kwa damu ya Yesu. Ninamvunja vunja vipande vipande, navunja uwezo wake, navunja biashara yake, namteketeza katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu useme amen. Haleluya. Usipomwachia alama atakuja tena. Sikiliza, hebu sema amen. Mimi naangaliaga ngumi. Yule ambaye huwa hapigi, kazi yake kupangua, kazi yake kupangua, kuna moja itampiga hataweza kuipangua, atakufa. Adui sio kupangua. Ndio maana maombi yetu sisi hatupangue eti kwamba Mungu hurumia mimi nizae jamani, miaka 40, Mungu angalia hata na mimi nipate mtoto kunililia chumbani. Hiyo ni kupangua. Sisi tunakutandika kwanza uliyetuchelewesha, tukikutandika wakati unasikiliza maumivu unaongezewa nyingine, ili ya kwamba ushike adabu siku nyingine. Ninaagiza kwa damu ya Yesu, adui wako ninamwangamiza, adui yako ninamteketeza, adui yako ninamshusha chini kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Na sasa hebu sema amen. Kuna tatizo liko ndani kwa sababu ya hatima yako. Wewe hukuwa na shida yoyote, ila hatima yako imewaogopesha adui zako. Hatima yako imewaogopesha wachawi wote. Hatima yako inang'ara kama vile nyota ya asubuhi. Walipokuangalia wakakuona wewe ni msomi, walipokuangalia wakaona wewe ni mfanyabiashara, wakakuona wewe utaolewa na mbunge, wakaona wewe ni mtu uliyesoma mwenye mafanikio, wakaona huduma ya uchungaji ndani mwako, wakaona huduma kubwa ndani mwako, wakakuletea mashetani, wakakuletea matatizo. Na leo sisi tunatuma moto, na kama ilivyoandikwa, hutuma neno lake, naachilia moto ndani mwako, kwenye mwili wako, kwenye akili yako, kwenye biashara yako, iteketeze mashetani yote, iteketeze balaa zote, iteketeze nuksi zote na ile laana zilizowekwa ili kuharibu hatima yako. Natuma moto kwa damu ya Yesu, navunja laana zote, navunja laana zote, navunja laana zote, navunja laana zote ndani mwako Yesu Kristo. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu ruka kwamba sema nimeshakuwa mwepesi sasa hivi. Hebu sema amen. Sema tena amen. Hapo tunampurula. Unajua sasa hivi kuzimu nimeiona inaanza kujiandaa. Inaanza kupigia simu. Ninavunja nyaya za kuzimu zote kwa jina la Yesu. Kuna wamempigia simu mtu wa stima. Kuna agent wa stima anayeorganize hapa, wamemwambia hebu zima umeme. Na mimi namkatia umeme, namkatia mawasiliano, nakata mawasiliano. TV zao zinakuangalia. Ukiona unasikia hamu ya kwenda chooni, wameshakuangalia. Wamekuangalia kwenye TV zao, wamekuona kuna vitu vinatoka, wamekuwekea ili uende chooni. Sikiliza, usiende chooni, maana kule kule waweza kukufuata. Kule kule. Usiwashe simu, utapokea simu ukaongelea nje. Ila leo hata kama ukienda kuongelea nje, hata kama kwenye daladala, tutatuma moto huko kwenye gari, moto utakufuata kule kule. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Hebu sema amen. Sema tena amen. Hebu naomba kila mtu sasa usimame mbele za Bwana. Kwanza tutaenda kukataa kwamba tumechoka, kumbe kuna matatizo unayo ni kwa sababu ya hatima yako. Unajiuliza, mbona tumezaliwa watoto wanne? Mbona mimi tu ndo ninaumwa? Mbona mimi tu ndo sijasoma? Mbona mimi tu ndo nina matatizo? Kumbe hatima yako haifanani na wengine. Ndio maana shetani amekuingizia matatizo, ameleta matatizo kuliko wengine. Sikiliza nikwambie, yeyote mwenye shida kubwa sana ndio mwenye hatima kubwa sana. Kuna mtu akakuja kanisani hana nauli, na kuna mtu ana nauli na ana gari yenye mafuta hajisikii kuja kanisani. Hatima ya ambaye ana hatima kubwa, hata hela ya nauli hataki. Kuna mtu na moyo wa kutoa zaka, shetani amefunga hata hela huna. Hapo ulipo una mawazo, hii hela nitoe zaka au nauli? Nini nikwambie, toa zaka, tembea kwa mguu, ili muonyeshe shetani ya kwamba nataka nibadilike, nataka nifanikiwe. Ndio maana tuna watoto wana matatizo mengi sana leo, wana shida nyingi sana watoto. Kwa nini? Hatima zao ni hatari. Karibu zaliwa tu yule mlozi akasema iweje? Ndio maana siku ya kuzaliwa wengine hapa pale dispensary umeme ulikatika, halafu akatokea nesi na daktari mmoja amelewa, anauliza tumbo la kuzaa liko wapi? Halafu mama alikuwa afanyia operation, halafu anatumia operation na simu, wanawasha tochi ili nini? Shetani ashajua kilichomo ndani ni hatari. Ikaletwa ni daktari limelewa, linauliza, limeshachana mama, linauliza hivi figo iko wapi na ini liko wapi? Unajiuliza kama unajua hata figo utamtoa mtoto kweli? Ila kwa msaada wa Bwana Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Yesu alizaliwa kwenye mazingira hatarishi. Unajua hujaelewa nini maana holi la ng'ombe. Yesu amezaliwa na kuna ng'ombe anarusha mateke pale. Kumbe inawezekana walipanga ili Yesu akanyagwe na ng'ombe, ndio maana wakaruhusu azaliwe kwenye zizi la ng'ombe. Kwenye zizi la ng'ombe kuna vinyesi vya ng'ombe na kuna bakteria. Bakteria wale ni madhara kwa mtoto mdogo ambaye hana kinga ya mwilini. Walipiga mahesabu kwamba ili tumalize mtoto azaliwe kwenye mavi ya ng'ombe, ili mavi ya ng'ombe asambazwe bakteria, Yesu azaliwe na ukurutu. Sikiliza, ila Mungu alisema hata kama kwenye zizi la ng'ombe atazaliwa. Na leo nakwambia wewe, ulizaliwa kwa shida sana, ulizaliwa kwa matatizo sana, historia yako ni ngumu sana, Mungu aliruhusu, na leo hii nakuonyeshea shetani atajuta kwa nini alikuachilia. Tuseme tena amen. Nyosha mikono mbele za Bwana kwa utulivu kabisa. Kila mtu naomba asimame, awe mtoto awe mtu mzima. Na kuna mtu alijua ibada ya watoto ni ya kitoto. Sisi sio ufufuo na uzima. Ufufuo na uzima hakuna cha kitoto. Sisi ufufuo na uzima, shetani anapigwa mpaka akachijwe, anapigwa mpaka anapigwa tumboni. Ndio maana vitu vya sasa hivi ukiwa na mama nyumbani na mjamzito kinasikia yale mateke unayosikia tumboni, yale huwa yanapiga shetani ndani ya tumbo, yanapiga, kuna shetani anapiga, wewe unasikia maumivu. Ufufuo na uzima ni hatari. Hebu sema amen. Sema amen. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, Ninaomba unisamehe makosa yote na dhambi zote zilizonifanya nikawa mateka wa shetani. E Baba, naomba unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaagiza ile vita kwa sababu ya ndoto yangu leo nashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaagiza ewe shetani uliyenifunga, ewe mchawi uliyenifunga, mashetani yote ninaagiza kwa damu ya Yesu, ninawateketeza, nawateketeza adui wa ndoto yangu, adui wa kesho yangu, adui wa hatima yangu. Ninaagiza nilipochelewa kwenye ndoa, kupata watoto, kumaliza shule, kupata biashara, kupona magonjwa, ninaagiza kwa damu ya Yesu, wakala wa uharibifu, wakala wa uharibifu, ninakuagiza kuanzia sasa. Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za vita za Bwana. Imeandikwa, tushinde kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wetu. Imeandikwa, kwa maana neno la Bwana li hai, lina nguvu, linachoma kugawa nafsi na roho. Imeandikwa, kwa maana silaha zetu za vita vyetu vinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome. Imeandikwa, mimi ni chombo cha Bwana kikali cha kupuria, nitaipurura na kuifikisha milima. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Imeandikwa, nimewekwa juu ya Kenya na juu ya Kiambu kwa damu ya Yesu, ili kuvunja, ili kuangamiza, ili kubomoa. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, ninavunja chanzo cha shida yangu kwa sababu ya ndoto yangu. Ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza kwa damu ya Yesu. Ewe mchawi uliyeyaona maisha yangu ukayafunga, ukafunga biashara, ukafunga kanisa langu, ukafunga huduma yangu, ukafunga watoto wangu, ninakuagiza kwa damu ya Yesu, ninakuteketeza, ninakuteketeza. Imeandikwa, tusiwaache wanawake wote wachawi na kusanya wachawi wote kwenye ukoo wetu, upande wa baba, upande wa mama, nilikooa, nilikoolewa, kwa damu ya Yesu ninawakusanya kuanzia sasa, kama ilivyoandikwa, niwafuate adui zangu nitawapata, na ninawafuata wachawi wote kwenye familia, wachawi wote kwenye ukoo, wachawi wote majirani, wachawi wote wafanyakazi ofisini, wachawi wote wanafunzi wenzangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawateketeza, nawateketeza, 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 navunja tatizo kwa sababu ya hatima. Navunja, navunja. Hebu vunja kila tatizo lililo ndani mwako kwa sababu ya hatima yako. Hebu vunja kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Navunja kuanzia sasa.
Navuja, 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 napasua, pasua, pasua, napasua, napasua, navuja, vunja, yamakapasa, niwafuata kama ndio wafuate, na mimi siku ya leo namfuata yeyote aliyefunga hatima yangu, yeyote aliyefunga kesho yangu, yamasaka, nafunga Mungu, namfuata Mungu, yamasaka, aliyetumia kesho akaona ndoto yangu akakamata akafunga akawa.
Awe mchawi yakapaseke yakapaseka, navunja vunja, namkamata, namtandika tandika, yamashakapa yamashandakapa, namtandika tandika, hebu atandike tandika, aliyekamata hatua yako, aliyefunga biashara, aliyefunga hatima na ndoa, yekepeseke na watandika tandika, wakawa kienyeji na wapasua pasua wachawi wote yamashaka ekapaseka yakapaseka katika jina la Yesu Kristo yamashaka aliyekamata kesho yako, aliyeona ndoto yangu, akakamata sifa yako, yakapaseka yakapa yamakapaseka na wapasua pasua, lazimisha mtandike tandika, aachie mfano, tandika tandika, aachie ushoga, yakapaseka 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 katika jina la Yesu Kristo yakapaseka yamaseka wakala kushika aliyefunga maisha yangu, namtandika tandika, aliyekamata kanisa langu, namtandika tandika, yakapaseka. Sikiliza shetani, hauna kitu kwenye maisha yako, hauna kitu leo, yakapaseka. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, naachia moto upenye, naachia moto upenye, kebabasakapa yakapaseka yakabalekapa yakapa
Hebu kimbia sasa kwenye hatima yako. Wewe sema nakimbia kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, ninakimbia kwenye hatima yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakimbia, nakimbia. Hebu kila mtu kimbia mahali ambapo unahisi umechelewa, umechelewa kwenye ndoa, umechelewa kwenye masomo, umechelewa kwenye afya. Ninakimbia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ulimwengu wa rohoni, navaa miguu irama kapasoto shapa erama kapasoto shapa, navaa miguu yenye nguvu, miguu mepesi, nakimbia kuanzia sasa. Nakataa kufungwa, nakataa kufungwa, nakata kamba zote, nakata minyororo, nakata uzito kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio nilicheleweshwa, rama soko poshapa, wachawi mlinichelewesha, leo nakata. Hebu kata hizo kamba, rama mama soko shapa, erama kapasoto shapa, ninakata kuanzia sasa na kamba zote kwenye miguu, rama baba soko shapa, ulifunga na hatua zangu, hatua za biashara, hatua za masomo, hatua za ndoa, hatua za huduma, ulifunga hatua zangu zote. Naachia moto kwa damu ya Yesu. Nakimbia kwa pesi, nakimbia kwa haraka, nakimbia kwa haraka, nakimbia kwa haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Rama koposhoto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, ninasambaza moto, ninaagiza kuanzia leo nilikozunguka rama masoto shapa, wale wote adui mmenizunguka pande zote kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye uchumi umezunguka, kwenye ndoa umezunguka, kwenye biashara umezunguka, kanisani umezunguka, kwa watoto umezunguka, kwenye uzazi umezunguka. Leo naachia moto kwa damu ya Yesu Kristo, ninausambaza moto pande zangu zote, na mishale naiachia kwa damu ya Yesu. Hebu achia mishale hiyo, achia mishale, achia, achia mishale, natuma mishale kwa damu ya Yesu. Achia hatima yangu nilikochelewa, achia nilikochelewa, achia nilikochelewa, achia nilikochelewa, achia. Nasema achia, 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 nasema achia, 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 nasema achia, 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 nasema achia, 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 achia niolewe mwaka huu, achia, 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 achia nianze biashara, nasema achia, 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 nisome masomo ya uongozi, achia kwa damu ya Yesu, achia nimtumikie Bwana, achia, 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 achia nijenge hapa Kenya kwa damu ya Yesu, nasema achia, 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 achia nimiliki biashara, achia nimiliki jengo, achia niache kwa damu ya Mwana Kondoo. Raba kwa soto shapa, nakimbia kwa spidi, raba baba baba soto shapa, rika papa baba soto, napasua kuanzia leo anga zote, napasua kwa damu ya Kondoo, raba kapa soto shapa, anga leo zunguka, anga leo zuia, napasua kuanzia leo kwa damu ya Mwana Kondoo, raba kapa soto, raba kapa soto, raba raba baba soto shapa, rimbo kopo soto, napasua Ululu, rima soto shapa, napasua Meru, rimango kopo soto, napasua Mwingi, raba kapa soto, napasua Kakamega, rima soto shapa, Machakos napasua, Iliso napasua, Embu napasua, kwa damu ya Mwana Kondoo, napasua Katulani, napasua Kitengela, napasua Mlolongo, napasua Mombasa, napasua Eldoret, napasua Kisumu, napasua Murang'a, napasua na Nakuru kwa damu ya Mwana Kondoo. Ninaagiza mashetani yote, achia, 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 nasema achia, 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 nasema achia, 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 nageuka na kuwa mwali wa moto, nageuka kinywa changu kiwa ni silaha za vita, nageuka kuanzia sasa kwa damu ya Mwana Kondoo, achia, achia, nasema achia, achia, achia tumbo la uzazi, achia afya yangu, achia watoto wangu, achia masomo, achia biashara, achia huduma, achia kanisa hili, nasema achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Nakimbia, nakimbia, nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa. Karaba soto shepe, heraba kapa soto chapa. Mmetumikisha miaka mingi kwenye ufukure, mmetumikisha miaka mingi kwenye uchawi, mmetumikisha miaka mingi.
Sotoshepe Hera baba sondora baba hakapa, katika jina la Yesu Kristo, hebu sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi mengi sana. Shando kopora baba rima mama ndoro koposete shapa raba baba baba sondora baba baba hepera baba. Sasa hebu fanya hatua moja mbele, hebu sema amen. Leo nataka kila mtu tupate nafasi ya kuombewa. Naomba kila mtu leo uje hapa mbele, kila mtu uliyeko huku, hata kama unafanya shughuli zingine acha, njoo hapa. Rika pasondo haraka riamandoro komosete shepera baba baba ndura mama raba baba soto shete hira baba soto riamandoro komosete shepera baba riamandoro komosende hipe bebe hipe hera bakapa soto shapa riamandoro komo hera baba baba. Tulia mbele za Bwana. Ukifika unafumba macho yako unatulia. Rika pasoto shete hira baba hera baba sondora baba hate shete. Fumba macho yako, fumba macho yako, tulia kabisa mbele za Bwana. Baba sondora baba. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ninaagiza ile vita kwa sababu ya hatima yangu, kwa damu ya Yesu na ugeuza mwili wangu uwe moto kwa damu ya Yesu. Ninaagiza mashetani yote ndani ya mwili wangu kuanzia sasa, na ugeuza huu mwili uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uteketeze laana, mikosi, balaa, nuksi zote, magonjwa kwa damu ya Yesu. Ninaagiza enyi mashetani, enyi mizimu, hutabaki kwa damu ya Yesu. Sasa naomba tulie, unyoshe mkono wako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaagiza kuanzia sasa huyu mtu aliyecheleweshwa, naomba kila mtu fumbe macho yako, usimwangalie yoyote. Kila mtu aliyecheleweshwa, amecheleweshwa kwenye ndoa yake, amecheleweshwa ili kwamba asisome, amecheleweshwa kwa magonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo ninaagiza kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaachia moto anga hilo lote, nazungusha moto kwenye hili eneo katika jina la Yesu. Ninaagiza mashetani yote, mashetani yote, ninaapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashetani waliojificha ndani ya mwili, mashetani waliojificha ndani ya huu mwili, ninaagiza kuanzia sasa, ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Ninaagiza kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, uliyecheleweshwa kwenye ndoa, uliyecheleweshwa kwenye afya, uliyecheleweshwa kwenye kazi, uliyecheleweshwa kwenye biashara, ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, naachia moto kwa damu ya Yesu, naachia moto kwa damu ya Yesu, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto kwa damu ya Yesu. Rika masoto shapa hapa baba, era baba baba soto shapa, era baba soto shete, era baba soto shapa. Na moto kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliyemchelewesha huyu binti, ninakuagiza kuanzia sasa, hutavumilia. Ninaachilia moto kwa damu ya Yesu na kuteketeza, na kuteketeza, na shambulia ngome zote, na shambulia uchawi wote, na shambulia majini yote, na shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Ninaagiza kuanzia sasa, nasema achia, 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 nakuapisha kuanzia sasa wewe, ninakuapisha, hutavumilia kwa damu ya Yesu. Shando kopora baba hera kapa soto shete rima mandoro kopo soto shapa hera baba baba soto shete baba hera baba baba soto shapa baba yendo kopo soto shapa baba hera baba baba soto baba baba shete rima mandoro kopo soto shete rima mandoro kopo soto shapa rima baba baba soto shete rima mandoro kopo soto. Na moto kwa damu ya Yesu, nina moto kwa damu ya Mwana na moto, na moto kwa sasa yendo kopo shete hera baba baba kapa soto hera baba kapa soto baba rika pakamato rima mama ndoro kopo soto yeka soto. Ninakuapisha kuanzia sasa wewe, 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 wewe uliyechelewesha, ninakuapisha kuanzia sasa, na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto kwa damu ya Yesu, na mwaga moto kuanzia wewe uliyechelewesha, ninakuapisha kuanzia sasa, kweka chini na kuteketeza, nafanya vita na wewe kuanzia leo, choka ewe pepo uliyetuma, ninakuapisha kuanzia sasa, na moto, na moto, na Uolewe, ulichelewesha kwenye kuolewa, ninakuapisha wewe na kukamata na kunyonga kwanza leo kwa damu ya Yesu, na kunyonga wewe chini, ninakunyonga kuanzia sasa. Kapasoto shete rima mama ndo kapasoto kumwombea ya mashoto baba kapasoto rima mama ndo rika pasoto shaba ndo kumwombea rima kapasoto shete era baba baba sondro baba era baba kapasoto na amuru kuanzia sasa wote waliocheleweshwa, wote waliocheleweshwa, wote waliocheleweshwa, wote waliocheleweshwa, wote waliocheleweshwa kwa damu ya Yesu inaamuru kuanzia sasa rema kapashoto shete era baba baba sondro baba baba soto inaamuru moto kwa damu ya Mwana Kondoo. Wewe ulichelewesha, unasubiri nini? Unasubiri nini? Ninakuapisha kwa damu ya Yesu, ninakuapisha, naamuru moto, ninaamuru moto, ninaamuru moto na kuteketeza, nafanya vita kwa damu ya Mwana Kondoo. Ulichelewesha maisha yake, ninakuapisha ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, ninakuapisha kuanzia sasa na kuangamiza. Imeandikwa, nitawaangamiza watu wangu kwa vinywa vya manabii. Ninaamuru kuanzia sasa na kuangamiza ewe joka uliyefunga huyu binti, na kuangamiza uliyefunga maisha yake, na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza na kushambulia na kushambulia kwa damu ya Yesu. Kila kapasoto na kuvunja kuanzia sasa na kuteka kwa damu ya Yesu Kristo. Ukapasoto shapa na nguru moto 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 na kuangamiza kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Na achia moto huu mwili na ugeuza uwe moto, na geuza mwili wote moto, na geuza mwili wote moto, na kuapisha wewe mcheleweshaji uliyefunga hatima yake, uliyefunga hatima yake, uliyefunga hatima yake, mimi ninakuagiza kuanzia leo hutabaki. Weka kifuani, weka kifuani, weka tumboni, weka kichwani, ninageuza kwanza leo mwili wote moto na kuachia moto na kuachia moto na kuachia moto, kifo perabasete perabakapandre bababahete perabababasuto, kifo kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Ninaagiza roho ya mauti, roho ya kifo uliyoiandaa, roho ya kifo uliyoiandaa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakupasua, toka, toka majini kwa damu ya Yesu. Bera bakapasondo baba hepeshete bera bakapasoto shapa hara baba sondo rima fuma macho yako rima mandoro koposete bera bakapasete shapa rima kapasoto rima mama mandoro bera bakapasete rima mandoro koposete shepe bera bakapasoto shapa kwa damu ya Yesu Kristo, achia hawa watoto kwa damu ya Mwana Kondoo. Nasema achia, nasema achia kera basoto shete mera bakamandoro hote hera baba baba sondo baba baba rima mamandoro koposheto baba rika pasoto itakiwa utoke haraka yamando komoshete herebebe seperebebe yandoro komoshete toka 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 toka. Ninakuapisha, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina, achia, nasema achia, achia, achia kwa Yesu. Pesha mandoro koposete hera baba baba sodoro baba hakepe riemandoro koposete shete kwa damu ya Yesu ninaamuru majini wa kumnyima kibali, majini ulioficha kibali chake akataliwe na watu, asikubaliwe na watu, na kuapisha wewe umefunika uso wake asionekane na nyota yake ya uso umeiba, akose kibali. Ninaamuru kuanzia sasa, umekamatika, umekamatika wewe, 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 nakuapisha wewe, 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 nasema wewe, nataka kibali chako haraka, haraka, haraka. Nanyosha mikono ulimwengu wa rohoni, nanyosha mikono, naifuata nyota yake imefichwa kwa mtu, amepewa mtu mwingine. Nanyosha mikono yangu, nanyosha mikono yangu, naikamata nyota yake, naikamata nyota yake, nakamata nyota yake, nakamata nyota yake, nakamata nyota yake, nasema achia nyota yake, nasema achia nyota yake, nasema achia nyota yake, nasema achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake. Nasema huyu binti ana kibali usoni, umekiiba ili kutumia kwenye mambo yako. Na agiza moto, na amuru moto, na amuru moto, na amuru moto, na amuru moto, moto, fire, fire, na achia moto kwa damu ya Yesu. Ninaagiza enyi mashetani, achia, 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 choo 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 choo. Ninaagiza huyu binti kokote alikofichwa, natuma sauti, natuma sauti, natuma sauti, natuma sauti, natuma sauti. Ninaamuru alikofichwa kwenye Nyumba ya mtu, alikofichwa mashambani, alikofichwa sehemu yoyote, kwa damu ya Yesu ninaagiza malaika, ninawatuma sambani kwa damu ya Yesu. Alikofichwa mahali hapa, na mwaga moto uliomshikilia, na mwaga moto uliomshikilia, ninawateketeza. Nasema njoo, nasema njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu. Nasema njoo, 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 nasema njoo, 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 njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo, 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 njoo. Na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, wachawi wote ninaachilia moto. Rika pasoto shapa, era baba soto shapa. Nasema njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Kesha baba pera kapasoto shite. Sema akili zake njoo, nyota yake njoo, nyota yake njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu. Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Ninaagiza moto kuanzia sasa, ninaagiza moto kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, wewe, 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 wewe chini, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru moto, ninaamuru moto usiovumilika, naamuru moto usiovumilika, naagiza moto usiovumilika katika jina la Yesu Kristo. Balaa zote, nuksi zote ulizomwekea huyu mama, umemwekea huyu akose kukubalika, umefunga na kuharibu biashara yake, mtaji wake yote umeila. Ninakuapisha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, naagiza moto, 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 naagiza moto kuanzia sasa. Shando rima manduro kopo soto shete hera baba soto rima manduro kopo sete shete kwa damu ya Yesu Kristo. Rima manduro kopo shete, ninamwombea huyu binti kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Maisha yake yaliyocheleweshwa na mashetani, ninaamuru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake wewe. Nasema achia, toka machi, toka machi, toka machi, toka machi, toka machi. Magonjwa yote, magonjwa mara kwa mara, magonjwa ya mara kwa mara yaliyofichwa kwa huyu mtoto, ninaamuru hatima yake imezongwa na wachawi. Naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawateketeza. Naachia moto, na moto kuanzia sasa, achia, toka, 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 toka kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu. Nanyosha maisha yake, nanyosha maisha yake, nanyosha maisha yake, nanyosha maisha yake, ili njia iliyopindishwa kwa damu ya Yesu, nanyosha maisha yake na agiza asichelewe. Ana hatima imeandikwa na Bwana, na apisha isichelewe kwa damu ya Yesu. Wabaya wote, wachawi wote, ninawasha moto, toka, achia njia yake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pesha para baba baba sondora baba pera bakapasoto shete Riyamamandoro kobosete hera baba Riyamamandoro kobosete shete Riyamamandoro kobosete shete hera baba Riyamamandoro kobosete shete kwa damu ya Yesu. Riyamakapasoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaamuru kuanzia leo katika jina Rika pasoto shete hera baba mbera bakapandera baba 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 shete. Ewe joka, kwa damu ya Yesu kupapisha. Imeandikwa uzao mwanamke atakuponda kichwa. Mimi ni uzao mwanamke yuko ndani mwangu, ninaapisha ewe joka, ninakuapisha, toka, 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 Jina la Yesu. Shando koposete baba. Rima mamandoro kopote baba. Mizimu ya kabila uliyegeuza maisha yake na hatima yake, huyu mama anatakiwa na Bwana katika jina la Yesu. Ninaagiza ni mizimu wote, ninaapisha mizimu wote, ninamwaga moto, ninamwaga moto, ninaachia moto, ninaachia moto, ninaagiza moto, moto, fire, tweka, tweka, ninaagiza hirizi zote, dawa zote, dawa zote, dawa zote kwa damu ya Yesu. Imeandikwa hakuna uchawi juu ya huyu mama na wala uganga unaofanyika ukafanikiwa. Ninaapisha dawa zote za kichawi na teketeza, achia kwa jina la Yesu. Shando kopora baba baba sete ria baba baba sondo baba hateshete rima mamandoro kopo soto shete hera baba sete rima mandoro kopo sete shete ria kapa soto shata. Kwa damu ya Yesu ninaamuru kuanzia sasa katika jina Yesu, katika jina, roho ya kujiua, roho ya kujiua na roho ya mauti, hutasimama, hutasimama, hutasimama. Umepanga ajiue na mpaka tarehe. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo napangua hiyo tarehe, napangua hiyo tarehe. Mtego wa kifo, roho ya kifo na kujiua, ninaamuru kuanzia sasa, naachia moto, naachia moto, navunja, navunja tarehe ya kifo, naifuta, naifuta, naifuta mauti, naifuta mauti na tukio lote, tukio la ghafla, kifo cha ghafla, ninaamuru kwa damu ya Yesu, roho ya kifo na mauti na kushinda, toka, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, aishi miaka mingi. Kila kilichochelewa, kila kilichochelewa, kazi iliyochelewa, biashara iliyochelewa, kama ilivyoandikwa, nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige. Ninaamuru vyote shetani ulivyovila, na ikaandikwa, anayekamatwa ameiba atarudisha mara saba. Na kusemesha mchawi uliyeiba, na kusemesha mchawi uliyeiba, na kusemesha mchawi uliyeiba. Huyu binti alitakiwa afike mbali, huyu binti alitakiwa afike mbali au kwenye ndoa vizuri, umechelewesha. Leo ninaapisha kuanzia leo, imeandikwa utatapika, maana la Bwana ataisitoa tumboni mwako. Ninaagiza joka, naingiza mikono tumboni mwako, na Mungu toa maisha yake, toa ndoa yake, toa kazi yake, toa, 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 achia, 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 fire kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kila kilichochelewa, choo, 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 choo kwa jina la Yesu. Shando kopora baba baba seterebebe rika pashotora baba baba seteshapa. Roho ya ufukara, roho ya ufukara ninaamuru, roho ya ufukara ninaapisha kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, moto shakapara baba sotoshite hera bakapa sotoshite rika pa moto kuanzia sasa kukamata wewe, wewe, wewe shandoko pora baba heteshite kesha mama mandora baba basutushapa. Ninaapisha wewe, nakuapisha kuanzia sasa, hutakaa, hutakaa. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe joka, ewe jini, enyi mizimu yote, ninaagiza kwa damu ya Yesu, nashindilia moto, nashindilia moto, nashindilia moto, nashindilia moto, ninashinda uchawi, ndoto za kuota na paa, za kulishwa chakula usiku. Kuanzia sasa ninaapisha kwa damu ya Yesu, naamuru moto, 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 moto kuanzia sasa, moto. Nayeyusha kila uchawi, ninayeyusha kila uchawi, ninayeyusha kila uchawi, ninayeyusha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nayeyusha, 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 naachia moto, naachia moto, naachia fire kwa damu ya Yesu. Kera wasoto, hutaweza, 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 hutaweza. Kuanzia sasa, miguu yake iliyofungwa, miguu imefungwa, mikono imefungwa, mikono hii imefungwa ili asifanye biashara.
Ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, nyota ya mikono iliyoibiwa naifuata, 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 naifuata. Njoo, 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 achia, achia, njoo, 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 nasema njoo, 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 achia. Herabakapehete, rabakapasoto, herabakapashoto, rebababahete, herabakabisa mloko tumboni, kapashate, moto, moto, tweka maje, tweka maje. Ninakunyonga wewe ulisumbua, kifo kikupate kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo maisha yake na geuza yasiwe giza tena. Ninaondoa giza usoni, ninaondoa giza kwenye maisha, ninaagiza nuru itokee sasa hivi kwa damu ya Yesu. Wale mnaochelewesha, ni zamu yenu kuchelewa. Ninaagiza awaone mkichelewa kuanzia muda huu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe jini uliyebakia, ninakuamuru kuanzia sasa, kifo kikupate kwa sababu umekataa kutoka haraka. Na kuhesabia tatu: moja, mbili, tatu. Kifo kuanzia sasa. Shanduko para baba sita baba reka baba sundora baba sutishite heraba sundora baba pepeshinde bebe reka masundora baba. Katika jina la Yesu ninakuombea ufike mbali, hatima yako ifike mbali, usiogope kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ufike mbali, hatima yako ilindwe kwa damu ya Yesu, uheshimike katika jina la Yesu. Majini yote toka, toka! Ninasema toka, toka, toka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninamwombea huyu mtoto, ninaamuru kamba za kichawi zote ulizomfunga huyu mtoto akiwa bado mdogo tumboni, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe jini, kwa mwili, toka, toka! Pesha moto kuanzia sasa, moto, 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 achia! Ninaondoa kila uwezo wako wa kukaa kwa maisha yake. Ninaamuru mwili huu uwe hekalu kuanzia sasa la Mungu, sio hekalu la mashetani. Na ewe shetani, na kunyima pumzi kwenye huu mwili, na kunyima kupumua, na kunyima kuishi, na ondoa udongo unaokufanya uendelee kumea humu ndani, na kukausha, toka! Shando koposite rika pasoto shite hera baba rima ndoro komosite shite kwa damu ya Yesu teshite limendere Yesu. Ninaamuru ucheleweshaji wa hatima ya huyu binti, ucheleweshaji wa hatima wa huyu binti umepanga kuiharibu kesho yake mbele. Mungu naye amepanga kuitengeneza kesho yako kuanzia leo. Ninaamuru kusudi la Mungu lisimame, kusudi la Mungu lisimame. Naingilia kati mipango ya adui yote, naingilia kati mipango ya adui yote yote yote. Toka, toka! Nafuta kila mabano, nafuta kila mipango ya giza unaipanga juu yake, naifuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, naifuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, toka! Kila kilichopangwa mbele yake ili kiharibike na kiharibu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Berabakapasutu rimamandorokomoshite hikabababa rimandorokomositeshite berabakadorokomohuzusite berabakapasondorobakapashete berabakapasondorokapashete ya baba Mikataba yote aliyoitamka, mikataba yote aliyoisema, mikataba yote aliyoifanya, ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ipo damu inayonena mema juu ya huyu binti. Ninaamuru sasa, ewe jini uliyeko ndani mwake, kwa sababu mlikubaliana kwa mikataba, kuanzia sasa mikataba yote, mikataba yote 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 naifuta moja moja. Mkataba wa kifo. Kuna vitu tulisema, mlisema hapa, mimi sasa hivi navifuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa mauti kwa sababu ya maneno, naifuta, futa, futa, naifuta kuanzia leo, naifuta kwa damu ya Yesu. Shando koposi, mikataba yote ya damu alitoa damu yake ili akatoa uhai wake. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya huyu binti. Natumia uhai wa Yesu na kushinda mikataba yote, mikataba ya kichawi, mikataba ya Freemason. Kesho na mambo kopositi. Na pisha wewe mmemshikilia miaka mingi, mikataba ya kifrimason, ibada za kichawi, ibada za kichawi. Navunja madhabahu, navunja madhabahu, naivunja madhabahu kupitia vidole vyake, kupitia macho yake. Hapo kwenye utosi uliweka jicho lako la tatu, naitoa, naitoa jicho la kichawi, naitoa kuanzia sasa. Naamuru moto, naamuru moto, navunja mabaya yote mliyoweka ndani mwake, navunja, navunja laana, navunja mikosi, navunja mlipanga huyu binti angekuwa mtumishi wenu, na hamtaki amtumikie Bwana, hamtaki asome, hamtaki aolewe, hamtaki afanye kazi, hamtaki vyovyote, ila anataka. Sasa tunaagiza kusudi la Bwana litimie kwa damu ya Yesu, na apisha nyota yake inayotumika bungeni. Kwa hiyo bunge uliiba nyota yake na kunyang'anya, ulichukua ukaiweka bungeni kufanya mipango, kufanya vikao, kufanya mabajeti, na ichukua kama ilivyo na mrudishia huyu binti kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Njoo! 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 Ninaamuru nyota yake iliyoibiwa, nyota ya uongozi, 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 na apisha. Njoo, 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 njoo. Vita, nafanya vita, nafanya vita kwa damu ya Yesu, nafanya vita na wachawi wote, nafanya vita na wachawi wote, achia toka kwa damu ya Yesu. Naamuru nyota yake ije haraka, na itoa kule iko, na itoa kwenye chumba ilichowekewa, imewekewa kwa mtu akili zake, naamuru aliyeficha anatumia na amuru yeye awe kopo na nyota yake ikurudie wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Yes, itaingia tuna hataichukua tena. Ninaamuru mimi kile kifungo cha haruhusiwi kuolewa na kivunja, na kivunja, na kivunja, na kivunja, maagano na kivunja. Ile ndoa ya kichawi alionayo naivunja, naweka talaka ya ulimwengu wa rohoni, naweka talaka ya ulimwengu wa rohoni. Navua pete zilizovalishwa usiku kwenye mikono yake, navua pete zote, navua pete zote, navua cheni za kichawi, navua alama kwenye mwili wake. Ninaagiza alama zote nazifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta alama zote kwa damu ya Yesu. Nafuta alama zote kwa damu ya Yesu. Naagiza mashetani toka, moto, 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 moto. Naagiza moto, nashusha moto na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto. Ewe jini, ninaamuru mfe moja moja kuanzia sasa. Sasa ni zamu ya kifo. Nimwambia mtoke, mlisumbua. Mngetoka ingekuwa sawa. Sasa naagiza moja moja, kifo. Uliyesimamia mikataba, naamuru wewe kifo. Uliyemzuia nyota yake isirudi, naye naagiza kifo. Wale wote mnaomfanya aote anapaa sasa hivi, na apisha hata paa tena. Yule anayekufanya upae namfuata, la Yesu. Hautapaa tena kwa damu ya Yesu, hautapaa tena.
Ufe huko uliko.
Vile vyakula unavyolishwa ili kupata nguvu, nguvu ya chakula iliyo ndani mwako na ifyonza kwa damu ya Yesu, na ikamata nguvu ya chakula na itoe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na agiza maisha yako yaanze upya, ustawi, urudi shule. Mimi nakuhukumu urudi shule, na kuhukumu urudi shule. Natangaza hukumu ambao huruhusi kukataa, na kuhukumu sasa hivi kutokea mkononi pa Bwana urudi shule kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayezuia, na nahukumu pia uondolewe, na kuhukumu umiliki na biashara, na kuhukumu uwe mchungaji, na kuhukumu uwe mchungaji. Hatima yako ni mchungaji, wewe kuhukumu wewe utakuwa mchungaji. Na ninatoa hukumu pia atakayesimama mbele yako, hukumu ya kifo iwe juu yake kwa jina la Yesu. Shando koposete ya baba. Shaka para baba sotosha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Na moto. Angalia mimi, sema naachia moto ndani yangu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Balaa zote kupitia maisha yangu, ndoto yangu, leo naziangamiza kwa jina la Yesu. Nateketeza, nateketeza, achia. Mchungaji ndio nisaidie huyu. Rika pasete hera baba pasete. Rima mama ndo kapasapa. Yema kapa moto. Moto fire. Fire kwa jina la Yesu. Ninaagiza moto. Ninaagiza moto. Ninaamuru moto kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sasa watu wote nyosha mikono nikuachie baraka. Pesha marabakate na baba soto. Rima mama ndo komosete japa. Baba, naachia baraka kwa huyu aliyenyosha mikono. Natamka kwa jina la Yesu Kristo asife. Kama mpaka leo hii yuko hai, nafuta roho ya kifo na roho ya mauti juu yake. Nafuta kifo juu yake. Yeyote aliyenyosha mikono, kwa damu ya Yesu, natuma moto kuanzia sasa uondoe tarehe ya kifo, tukio la kifo, mipango ya kifo katika jina la Yesu Kristo. Au mauti, ninakuapisha mauti yote, mauti ya kazi, mauti ya biashara, mauti ya watoto, kwa jina la Yesu Kristo ninapisha kuanzia sasa. Upokee uzima, upokee afya kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema utaingia 2023 ukiwa salama, na maisha yako kuanzia sasa yanyoke. Imeandikwa, nitatuma malaika kutangulia mbele zako. Ninaamuru malaika wailinde njia yako, ufanikiwe, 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 ufanikiwe. Kila unalolifanya ninaamuru kuanzia sasa lifanikiwe katika jina la Yesu. Ukifanya biashara, biashara ikuletee faida. Ukichumbia uishe kuolewa. Ukipata ujauzito uishe kuzaa. Kwenye ndoa, ukifunga ndoa hakuna talaka. Naondoa mabaya yote na kisha baraka ikufuate na kifo na kitenga mbali na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mtu useme amen. Shakapara baba hetesiti. Hebu shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ukiwa umesimama hapo hapo kama hujarudi, hebu naomba tumchezee wimbo mmoja Bwana Yesu. Na unacheza kwa kusema kwamba vita imekoma. 2023 utaingia mwaka wa baraka kuongozwa na Bwana kwenye hatima yako. Hebu mchezee Bwana mbele za Bwana kama hivi. Cheza, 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 cheza.
Cheza, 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 cheza. I will praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man. Oh, I will praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner man. Sijakusikia. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. Cheza wote. Oh, winner man. Oh, winner man. Oh, winner man.
Amen. Sasa niombe hawa wadogo sana baki, wengine turudi kwenye viti vyetu. Nataka hawa wadogo sana, nataka hawa wadogo. Mlete huyo ambao umemshikilia binti, mlete. Na kama na mtoto mchanga njoo naye, umembeba, njoo naye hapa mbele. Pera bakapasoto shitiri baba sindiri bihike peshata. Bera bakapasundura baba baba beshetere baba sete. Hayo usilie. Sawa, watoto sasa fumbeni macho yenu, alafu nyoshe mikono mbele za Bwana. Pesha ndalaba kapasoto shapa. Nitamgusa kila mtu mkono. Kwa hiyo watoto tuwaombee. Hawa wadogo sana, njooni hapa. Njoo, come, njoo, njoo. Njoo, usiogope, usilie. Usilie. Penda, nakupenda. Njoo, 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 usilie. Njoo rafiki yako, njoo rafiki yako. Sawa. Mlete na huyu hapa. Njoo, njoo, yes. Haya, mweka hapo. Sawa. Sasa watoto tulia, nataka sasa niwaombee. Fumba macho yako kila mtu, close up your eyes please. Everyone close up your eyes and do not talk. Okay? Haya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ulisema tuwalete watoto wadogo na tusiwazuie, kwa maana ndio wenye ufalme. Ninawaombea hawa watoto mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Naomba juu ya hatima zao kwa jina la Yesu Kristo, mashetani yote kuna nafasi juu ya huyu mtoto na kutenga kinyume na huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru huyu mtoto abarikiwe, abarikiwe, baraka ikae juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mashetani toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Balaa zote namwombea huyu mtoto afya yake, akue na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Toka moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Ninakuapisha toka. Mbera bakapata tetera bakateta baba mbera bakapase toka, toka, toka. Toka na kuapisha kwa jina la Yesu. Tabia mbaya zote toka, mashetani toka, balaa zote toka kwa jina la Yesu. Shando kopositi raba kapa raba baba hera kapa sondora baba kapa shete. Mwombea na huyu, aombea hatima yake, hatima yake, hatima yake iliyozungukwa tangia kizaliwa na amuru majini na mashetani toka, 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 achia, achia kwa jina la Yesu. Ukue bila magonjwa kwa jina la Yesu. Ufanikiwe, ukue na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Rikapashete hera baba baba bandu mera bakapasete rebebendo hera bakapashondo hore baba rima mando komo sete shiti hera baba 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 sundora baba kapashotora baba rama mando komo shete sete kwa tweka jina pisha kuanzia sasa, tweka, achia, tweka moto na akiza moto Usisumbue, usisumbue. Chagua ni kunyonga au utoke. Haraka. Nachagua basi na kunyonga. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, acha kumsumbua huyu mtoto na kuhukumu kifo kwa damu ya Yesu. Na amuru moto. Moto kuanzia sasa. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achia. Toka. Chendo kobosete. Hera kapasutoshete. Hera kapasutoshete hera baba. Riamando kobosete shata kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema hapa amen. Haya, watoto subiri, subiri usiondoke. Nataka sasa watoto tucheze. Sawa eh? Majeshi, jeshi. Majeshi, majeshi. Hebu sasa tuwekee wimbo wakati wanarudi, warudi kwa kucheza. Hebu cheza sasa. Cheza kwa nguvu sana. Cheza.
Sema Yesu, sema Yesu, kila mtu sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, kila mtu sema Yesu, sema Yesu. Wana wa Mungu wewe, unachezea wapi? Wana wa Mungu wewe, unachezea wapi? Wana wa Mungu wewe, tunachezea wapi? Wana wa Mungu wewe, tunachezea wapi?
Amen. Basi kuwabariki sana, turudi kwenye viti vyetu, tumpige Yesu makofi mengi sana. Ninaomba kanisa lote sasa tusimame kwa pamoja. Kanisa lote kwa kumheshimu Bwana tusimame sasa. Nayo heshima kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwa kila mtu. Naomba usimame. Nimshukuru sana kwa kila mtu na nimshukuru sana mama wa nyumba hii pamoja na baba wa nyumba hii. Hebu tuwapige makofi mengi sana. Ninaomba ukiwa unaendelea kupiga makofi nimkaribishe mama aendelee. Hebu ongeza makofi mengi. Ongeza makofi mengi.
Amen. Naomba ukae sasa. Sasa si umshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya siku.